Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye Salama Na. Karibu kwenye Salama Na. Hapa huwa nakaa mimi na rafiki zangu. Wewe una uwezo wa kuangalia kipindi hiki kupitia televisheni, unaweza kutufollow kwenye akaunti yetu ya YouTube, au vile vile unaweza kutusikiliza vizuri kabisa bila picha kupitia Boomplay. Mimi ndo Salama mwenyewe na leo niko na Bi Khadija Kopa. Huyu ni dadangu, asili yetu sisi wote visiwani. Lakini kabla hatujaendelea, nataka nikwambie tu Da Khadija yeye anakunywa mocktail safi kabisa kutoka Samaki Samaki, na mimi nakunywa Virgin Mojito. Hii ikiitwa Virgin kwa sababu haina yale mambo yetu ambayo atakufanya urembue macho mara tunapomaliza kipindi hiki. Da Khadija mzima?
Mzima, alhamdulillah.
Nimefurahi sana kuona.
Mimi pia.
Umependeza, naona umemechisha za juu na za chini na huo mcheni unamtoa mtu jela huo, eh?
Kawaida yangu kupendeza.
Kweli.
Mwanamke usafi babu.
Sana sana. Nimefurahi sana kukuona.
Asante na mimi pia.
Nashukuru. Mimi nataka tuanze kuzungumza kwa nyuma kidogo. Uniambie kuhusu, najua ushafanya interview hata zaidi ya 100,000 toka umeanza kuwa maarufu.
Sana.
Lakini nataka leo uniambie kuhusu asili yako ya mziki. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, wewe ulianza kuimba ukiwa kama miaka mingapi hivi unadhani?
Mimi nimeanza kuimba nikiwa mdogo sana. Tuseme kuimba ni kuimba. Kwa sababu hata nilipokuwa chuoni nilikuwa naimba kasida sana sana.
Naam.
Mpaka mwalimu wangu wa chuoni alikuwa ananitegemea sana kwenye kuimbisha kasida. Nisipokwenda chuoni mwalimu anakuja kunitafuta nyumbani, Khadija kashikwa na nini, labda kasida sasa hivi haziendi vizuri. Kwa hiyo hii ni kama ni iko ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo nikaja nayo hivyo hivyo mpaka nikawa Young Pioneer. Unajua zamani tulikuwa hii chipkizi inaitwa Young Pioneer. Mimi nilikuwa mwimbishaji mkubwa. Kwa hiyo ni mimi nilianza kuimba muda mrefu tangu niko mdogo kwa mbele ya viongozi, maraisi, tangu enzi za marehemu Mzee Karume. Mimi nilikuwa Young Pioneer naimbisha kwenye kikundi cha kwaya ambacho tulikuwa tukishirikiana pia na wanajeshi wakati huo tunaita kikundi cha hamasa. Kwa mimi nikaendelea kuimba mpaka nikaingia shule ya nani nilipokuwa primary Ng'ambo wakati huo ikiitwa Ng'ambo, sasa hivi inaitwa Raha Leo.
Ndio.
Basi nilikuwa nikiimbisha kwenye Tukulanga. Ngoma yetu kubwa ilikuwa inaitwa Tukulanga. Baadaye nikaingia Tumekuja Secondary School. Sasa Tumekuja Secondary School sikwambii. Shule yenyewe ile ilikuwa ya Wakristo ambao ni waimbaji wa kwaya kanisani. Kwa hiyo sisi tulikuwa waimbaji wakubwa, tulikuwa na mwalimu wetu anaitwa Peter Mhagama. Alikuwa anatufundisha jinsi ya kuimba sauti ya kwanza, ya pili na ya tatu na ya nne. Mimi nimeiva sana kwenye sauti hizo za kuimba kwaya.
Nice.
Kwa mwalimu wetu tulikuwa tukaenda naye, nikawa naimba huku naimba Young Pioneer, huku naimba shule kwaya, mpaka nilivyomaliza shule nikawa niko Umoja wa Vijana Youth League, lakini nilikuwa mhamasishaji mkubwa sana mimi kule Zanzibar, na nilikuwa naimba sana kwenye viongozi. Nilikuwa viongozi takriban wa Zanzibar wote wananijua, kuanzia Abdu Jumbe, Salmini, wote Ali Hassan wananijua kama Khadija Kopa mwimbaji.
Naam.
Mpaka mwaka 1990 ndo nikajiunga na Culture Musical Club kwa kuimba rasmi kwenye bendi ya mziki wa taarab. Kwa sababu nilikuwa napenda sana pia kuimba nyimbo za taarab wakati ninasoma mimi. Wakati wa uburudishaji mwalimu akisema sasa hivi tunapumzika, naitwa mbele pale. Mimi nilikuwa nikiimba nyimbo zote za kina Juma Balo, za kina Asha Simai, za kina wakati wa kina Bi Mwana Hawa, nilikuwa nikiimba. Kwa hiyo nilikuwa mambo haya ya kuimba yamo ndani ya damu yangu.
Kwenye familia kulikuwa kuna mtu yote ambaye alikuwa anaimba kabla yako wewe, pengine labda ndo ulikuwa unamuona mpaka ukatamani?
Mamangu, lakini sikuwahi kumuona. Alikuwa mwimbaji, nasikia wakati huo walipokuwa anagombea uhuru, chama kikundi cha Culture kilikuwa kikiimba nyimbo za zamani, kilikuwa kikiimba nyimbo za mambo ya kuhamasisha mambo ya uhuru wa Zanzibar.
Kwa hiyo alikuwa akiimba zamani, lakini mimi mpaka nimekuwa na akili yangu sikumkuta kuimba. Ili nilikuwa ninamuona anaimba tu mwenyewe mwenyewe, lakini alikuwa anaimba vizuri, ana sauti nzuri. Lakini nilisikia zamani alikuwa anaimba kikundi cha culture, lakini hakuchukua muda mrefu sana mpaka mimi nikafika kuwa na akili yangu nikamkuta anaimba.
Okay. Nataka tuzungumzie kuhusu mziki na dini. Mimi nawe tunatoka Zanzibar wote na tunajua kama kwetu kule mambo ya dini yako juu sana. Unapoamua kufanya kitu kama ambacho wewe unafanya au pengine kama ambacho mimi nafanya, unakuwa kama umejitoa mhanga hivi.
Ni kweli, ni kweli.
Niambie matatizo ambayo kipaji chako kimeshawahi kukuletea, pengine mpaka siku moja ukasema, ah, unajua nini, pengine niachane na hili swala.
Unajua mimi Mwenyezi Mungu kanijalia na moyo mmoja na msimamo, na ninapotaka kufanya langu nikiliona kama hali ni athiri kwa njia moja au nyingine, huwa najitahidi kufanya, kwa sababu ninavyokuambia hata babangu mzazi alikuwa aliniambia kwenda kuimba ni uhuni, nini, unajua maneno yale, uhuni sijui na nini na nini, lakini nikasema mimi ni mwimbaji, kwa sababu tangu mapema mimi napenda muziki, kwa hiyo mimi ni mwimbaji, wacha nitaimba. Kwa hiyo vitu kama hivyo, na ulikuwa tukionekana tukiimba wakati ule, watu muhuni huyo, tunaonekana kama sisi ndio wahuni wakubwa, muhuni, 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 lakini nilikuwa nafumba masikio. Unajua wakati mwingine unapotaka lako usitake mawazo ya mtu, kwa sababu hujengi zahanati ya kijiji. Kuatia tofali hapo hapo ika nini, Unapotaka kufanya lako mradi huvunji sheria, basi unafanya. Mimi ni mtu mmoja mwenye msimamo, nilijitahidi hivyo hivyo, japo naambua muhuni na nini na nini, hivyo hivyo nikajitahidi, lakini ukafika wakati watu wakaelewa kama ninachofanya ni kitu gani.
Ugumu ulikuwa wapi pengine? Kuna vitu vyovyote vya kigumu ambavyo umeshawahi kukutana navyo pia?
Ugumu wangu kwanza mwanzo ulikuwa kwa babangu. Si unajua mzee akisema maneno mengi na wewe ukifanya unakuwa unafanya tu, lakini unasema babangu kashasema vile, kweli mimi nitafanikiwa. Lakini mamangu mzazi na bibi yangu akaniambia, madamu unapenda hicho kitu wewe endelea mwanangu. Basi mimi nikazidi kupata moyo, akanipa moyo. Hata sikupata ugumu wa hivyo, na Mwenyezi Mungu alinijalia mimi baada ya kuingia tu kwenye muziki wa taarabu, kuingia tu na Mwenyezi Mungu akanisimamisha pale pale mpaka nikafika hapa nilipofika mimi.
Okay. So nataka uniambie kuhusu safari yako, kwa sababu Zanzibar ndo nyumbani, ndo ambako ulianzia, lakini nafikiri maisha kuyajenga na wewe kusimama kwa miguu miwili kulianza baada ya wewe kuja bara. Nataka uniambie kuhusu mtu ambaye alikushika sikio akakwambia twende kule, kama alikuwepo, au kama wewe mwenyewe uliona, unajua huku pengine nitachelewa sana, ngoja niende zangu bara. Nataka uniambie kuhusu hiyo siku, hayo mawazo yalivyokuja na ilichukua kitu gani mpaka wewe kufika huku, na ulivyofika ulifanyaje mpaka sote tukakufahamu.
Kwanza kwenda huko culture pia mimi nilikuwa sikio. Mimi nilikuwa napenda sana kuimba, kwa hiyo nilikuwa pale Umoja wa Vijana kuna vyombo. Kuna kijana mmoja anaitwa Masudi, yuko Akhwan Safa ya Malindi kule, inaitwa Akhwan Safa ile.
Malindi. Naam.
Kwa hiyo Akhwan Safa maana yake hata sijui kwa Kiarabu hapo mpaka itafsiri sijui.
Maana yake nini Akhwan Safa? Okay. Sasa.
Lakini akawa anapiga piga vyombo, mimi ninaimba nyimbo zile. Kuna babu yangu mmoja akapita chini akanisikia nikiimba. Basi wala hakunishauri, akaandika barua culture akapeleka. Alipopeleka culture, mimi nashtukia naletewa barua siku hiyo kama umekubaliwa kwa mwanachama wa culture. Mimi Nikaenda nyumbani kwangu nikamwambia, nyumbani nikamwambia mamangu nimeletewa barua nakubaliwa kwa mwanachama wa culture. Na unajua sisi zamani Zanzibar ulikuwa mtu huimbi mpaka ushaolewa. Yaani mwari haruhusiwi kuimba klabu zamani, ndio sheria yake ilikuwa. Mpaka umeshaolewa, uko mjane au mumeo amekupa ruksa nenda kaimbe ndo unaimba. Lakini mimi sasa nikawa nishaolewa niko mjane. Mamangu akaniambia nenda, ndo nikaenda kuimba. Nikakaa pale 90, 91, akaja, kuna nani mwanasiasa mmoja anaitwa Moses Nnauye, babake Nape. Akija kwenye shughuli zile akiniona za viongozi, kumbe anapenda vile ninavyoimba na nini. Sasa huku ilivyoundwa bendi, ikaambiwa ianzishwe bendi ya TOT, ikachukuliwa kikundi cha jeshi kule na Captain Komba. Akasema kuna na mwimbaji mmoja kutoka Zanzibar, kwa sababu hichi kikundi ni cha muungano, mchukueni, anaitwa Khadija. Akaja kule Moses Nnauye akazungumza na viongozi. Wakati ule katibu mkuu alikuwa Sukwa, akazungumza nao.
Akasema sawa. Akaja Captain Komba kuja kunisajili, wakanichukua nikaja huku. Lakini alionileta hasa huku bara ni Moses Mnawi.
Okay. Na kama utakumbuka vizuri, ni kitu ambacho uliamua tu hivi kwamba acha niende, ama ni kitu ambacho ilibidi ufikirie?
Kwanza niliitwa kama kikao, nikazungumza, nikamwambia lakini unajua mimi yeye uimbaji wangu na hapa unaponiona mpaka nikafikia hapa na watu wananipenda huku Zanzibar na nini, na mtunzi wangu ananitungia hizi nyimbo. Nikawaambia siwezi kwenda huko mimi kuajiriwa kwa sababu mimi nikifika huko nitakuwa si lolote si chochote. Unajua waimbaji wengi hawajui hiyo siri, sijui hawajui au ni choyo au ni vipi, hata sielewi. Unajua mtunzi wa mwanzo ambaye anakupaisha ukaona umepaa, alafu akakutungia nyimbo nyingine ukaona uko vizuri, akakutungia nyingine ukaona, basi wewe ndo mtunzi wako. Kwa hiyo wewe mgande huyo huyo. Kwa mimi nikasema huyu alonitungia ndo nikaonekana, bila yeye mimi nisingeonekana.
Sasa.
Mtu anajiona kama mimi ni sauti yangu, uwezo wangu babu we. Yes, si lolote si chochote. Akiondoka akaenda kwengine yeye ndo anaonekana si lolote si chochote.
Sasa.
Kumbe yule ni uwezo wa mtunzi. Kwa hiyo mimi nikasema mimi bila mtunzi wangu haiwezekani. Akanambia okay. Nikamshauri mtunzi wangu na mimi nikawashauri wazee wangu, sema nenda. Na mimi nikasema ngoja nikajaribu. Sababu unajua ukitoka Zanzibar maisha ya huku kidogo yanakupa tabu. Sema ngoja nikajaribu. Nilipofika huko nikamwambia mimi kwanza nitakuwa nakwenda, ikifika weekend nakuja, ikiwa siku za kawaida mnanipa nauli narudi nyumbani. Nikasema basi niwacha nije nijaribu. Ndio nikaja. Nilipokuja nikawa nakwenda hivi na nyumbani narudi, nakwenda nyumbani narudi, mpaka mwisho nikazoea, nikaendelea kufanya hii kazi.
Okay. Kulikuwa kuna ugumu gani hapo mwanzo? Kwa sababu najua ilikuwa tayari ni sehemu ambayo umeshawahi kuja na kuondoka, ama ilikuwa ndo mara yako ya kwanza unakuja unaona?
Kwa kuja kwa kukaa ilikuwa ndo kwanza mara yangu ya kwanza. Mara nyingine nilikuwa nakuja kwa Young Pioneer kwa gwaride, nakuja kucheza gwaride kisha naondoka, nakuja kutembea mara moja naondoka. Lakini kwa kuja kukaa maisha ya kuishi huku, si unajua vile kwetu kulivyokuwa kumepoa na huku kulivyo, nitaweza mimi kuishi huku, vikumbo nini na nini na nini, lazima uwe ngangari. Nikaja huku nikaona naweza maisha popote mradi kutafuta riziki.
Sawa.
Basi nilipozoea na nilikuwa nimetafutiwa nyumba, nilikuwa nakaa chumba kimoja kwanza, tulikodiwa nyumba nzima. Wasanii tukawa tunakaa mpaka mwisho nikaanza kukodi nyumba, nikakodiwa nyumba nzima mpaka mwisho nikawa nakodi mwenyewe tena, mpaka sasa hivi nimeendelea, nimekuwa mtu hapa tena.
Gwiji tena, hakwambii mtu kitu.
Gwiji anaambii mtu kitu.
Okay. Kuna masikitiko kwamba wasanii wengi au watu wengi mahodari wanakuwa wana majina makubwa lakini hawaishi vizuri.
Ni kweli.
Sio wanamuziki tu, hata wacheza mpira,
Ni kweli.
majina makubwa lakini mfukoni kunakuwa hakuna kitu.
Ni kweli.
Kwako vipi Da Khadija, wewe unaweza ukajivunia nini na mziki huu ambao umekuwa ukiufanya kwa muda mrefu sasa?
Mimi labda sana la kujivunia kwa nimesomesha watoto wangu, nimewasomesha vizuri kwa aliyependa kusoma. Labda hicho ni cha kujivunia. Nimemsomesha mwanangu mmoja mpaka nje ya nchi. Ni pesa hizi za kazi hii. Na laitani kama ningelikuwa sina watoto wa kutaka kuwasomesha, nadhani hata nyumba ya ghorofa ningekuwa nimeshajenga. Unajua unavyomsomesha mtoto nje ya nchi, kila kitu ni dola.
Naam.
Matibabu ni dola, kulipa ada ni dola, kila kitu, miaka kama mitatu. Nikawasomesha watoto wa marehemu Omar, na bado mpaka leo waliobakia na naendelea kuwasomesha wajukuu. Kwa kusema kweli mimi sisemi, situpi shukrani. Kiasi kwa jinsi nilivyo natakiwa niwe tajiri. Sababu nimetoka mbali na nina nyimbo nyingi, nimeimba muda mrefu. Lakini kwa riziki kiasi Mungu kunipata, alhamdulillah, watoto wangu wamesoma, mimi mwenyewe nakula ninachokitaka, navaa nguo ninayoitaka, na vijibanda kimoja kinishija kimaliza, ndo wakati nataka kumaliza watoto wangu ndo hivyo, huyu yuko sekondari, huyu yuko nje, mpaka leo tena na watoto washakuwa kubwa, lakini bado hawajawa na hawajajiweza. Unajua mtoto mpaka awe ana kazi yake, amekamatia kazi, ndo na wewe tena unapumzika. Lakini mimi bado watoto hawajawa vile wako ngangari bado kikazi.
Ngangari. Wangapi unao?
Na watoto sasa hivi watatu.
Okay.
Na watoto wa kiume wawili na mtoto wa kike mmoja.
Marehemu Omar ndo alikuwa wa kwanza yeye?
Omar alikuwa wa kwanza.
Okay. Niko. Sasa pabaya utaniambia tusiongelee.
Sawa.
Kwanza pole sana.
Asante.
Najua miaka mingi imepita, lakini kitu kama hicho sio kitu cha kusahau.
Kitu gani kilitokea kwake kama utakuwa unakumbuka vizuri? Alikuwa anaumwa ama
Alikuwa anaumwa. Alikuwa anapenda sana kuvuta masigara, pombe kali, akapata matatizo kwenye mapafu, mapafu yake yakawa ya unajua unapokwenda kwenye x-ray unaonyeshwa ya mapafu jinsi yalivyo lika na nini. Na unajua mtu akiwa mgonjwa anakuwa mkaidi. Mkaidi, hata ukimwambia vipi acha pombe kali, masigara, manini, alikuwa anavuta mpaka yale masiga yale ya Ulaya. So unajua vijana tena anapata pesa, kwa hiyo basi, na alikuwa hodari, pesa anapata sana.
na alikuwa hodari?
Kwa hiyo na alikuwa na magurupu ya wanywaji, mapombe makali na nini. Akaambiwa hospitali, na mimi nikawa naambiwa namkataze, lakini akawa hasikii, sikio la kufa.
Maskini.
Basi mpaka Mwenyezi Mungu ikawa anaumwa, anapumzika, anapata nafuu, anaacha kidogo. Akipata nafuu anarudia tena vile vile mpaka Mungu ikafika siku yake.
Alikuwa na miaka mingapi alipochukuliwa?
Alipokufa naona alikuwa na miaka kama, maanake yule alizaliwa 80 na mwaka ule alikufa alikuwa mwaka gani?
Hata mimi sikumbuki vizuri.
Hata mimi sikumbuki vizuri, alikuwa na miaka kama 20 na hivi, 20 na ngapi sijui.
Maskini. Kulikuwa kuna mtu yoyote katika familia ambaye pengine alikuwa akiona yeye anavuta masigara na pengine akarithi labda?
Unajua na sisi akarithi.
So unajua habit. Mi nilishawahi kuvuta sigara da Khadija, na nilivuta kwa sababu gani unajua?
Unajua na
Anti yangu alikuwa anavuta. Kwa hiyo napewa nikawashe. Kwa hiyo wakati wa kuwasha
mimi kwa wazee, kwa mimi mamake ni sinywi pombe wala sivuti sigara wala sinini, na mimi ndo nilikuwa nikiwalea watoto wangu. Kwa hiyo sidhani kama alikuwa anaiga kutoka kwenye familia, ingawa wazee wangu mimi walikuwa wanywaji, lakini hatukai nao pamoja, sababu mimi nilikuwa nikikaa na watoto wangu peke yangu. Lakini wakati mwingine nasema pia kumlea watoto peke yako mwanamke pia wakati mwingine nasema inaleta wakati mwingine matatizo madogo madogo, sababu ukiwa na mwanamume kidogo anakuwa mkali, anawasimamia labda watoto, lakini sasa we mwanamke peke yako uhangaike kutafuta riski, uhangaike kulea, wakati mwingine na mimi mtu wenyewe wa kwenda kuzunguka, unaona, nahisi labda pengine hii ndio ilichangia labda kukutana magurupu na makundi na manini na nini, labda nahisi ni hivyo, lakini sio kama alikuwa anaiga, kwa sababu mimi mama yao silewi, sinywi pombe, situmii urabu wowote ambao wa kunifanya mimi nigeuze andas ya akili yangu, yani sina.
Kuna pengine una majuto ya vitu ambavyo vimetokea kwake yeye?
Na huwezi kuacha kujuta, lakini huwezi kujua pia Mwenyezi Mungu kila jambo, kila mwanadamu anamleta duniani kwa siku zake. Siku zake naye zilikuwa zishafika, ingawa wakati mwingine tunaweza kusema kuwa wanadamu tunajipunguzia pia sie wenyewe siku zetu kutokana na vitu ambavyo tunavifanya wakati mwingine. Kwa hiyo naweza kusema na ahadi yake ishafika, kwa sababu wanywaji wapo na wavuta masigara wapo wengi, lakini bado wapo, lakini ahadi yake ilikuwa ishafika. Tuseme alijiandikia mwenyewe kufa kwa ahadi hiyo, basi ishafika ahadi ile. Lakini sijuti, kwa sababu nikijuta nitakuwa nimekufuru kwa Mungu. La msingi namuombea Mwenyezi Mungu amweke mahala pema, amsamehe makosa yake basi.
Amen. Amen inshallah.
Lakini kwa dini yetu siwezi kusema najuta.
Ulikuwa unajivunia yeye kiasi gani? Kwa sababu katika waimbaji hodari na yeye alikuwemo.
Nilikuwa najivunia sana sana kupita kiasi, na nadhani kama laitani Mwenyezi Mungu angemweka muda mrefu, sidhani mimi kama mpaka leo ningekuwa pengine naimba. Ningelikuwa pengine nimeshapumzika, kwa sababu alikuwa na msaada mkubwa sana kwangu mimi. Kwangu mimi mpaka kwa watoto wangu. Na bahati Mwenyezi Mungu alimjalia, alianza kuzaa mapema. Omar alipata mtoto akiwa yuko shule form 2, form 4. Alipata mtoto. Alimpa ujauzito mwanafunzi mwenziwe. Kwa hiyo nikaletewa kesi, na lakini alikuwa mtundu.
Sheikh Omar alikuwa mtundu.
Nikaletewa kesi ya mtoto mwenyewe yuko mdogo akakataa na nini, lakini mimi nikasema Kwa sababu mwanamke alikuwa huyo msichana wa watu, nilikuwa nikisikia anakuja kuja sana pale nyumbani kwetu kule Unguja.
Mm.
Mimi nikasema sawa mtoto wangu, na Mwenyezi Mungu akataka kuniumbua mtoto akaja sura moja na mie mweusi kama mimi. Kwa hiyo basi ndio akamwacha mtoto. Kwa hiyo mtoto wake alikuwa ananisaidia upande wa mwanawe, vitu vingine yeye kunisomesha na kumsomesha. Na mwanangu mimi na watoto wangu mimi alikuwa akinisaidia mambo mengi, alikuwa ananisaidia. Wakati mwingine naweza kupata kazi nikasema anapumzika, sababu mwanangu yupo anafanya kazi.
Mm. Yeah.
Na alikuwa Mwenyezi Mungu kamjalia, alikuwa na kazi nyingi.
Mm.
Kwa hiyo ulikuwa ni msaada mkubwa sana kwangu mimi.
Maskini. Mwenyezi Mungu amrehemu na pole da Khadija ya.
Amin, amin, amin.
Haya, nikutoe huko nikupeleke kwenye furaha kidogo. Unadhani ni nyimbo gani ambayo ilikubadilishia maisha? Kiachana na kwamba imeandikwa na yule bwana aliotoka na Unguja, lakini ambayo ulisema kabisa kwamba hey, hii sasa imeniweka pazuri.
Yaani unajua Salama, mimi tangu nimetoka Zanzibar kidogo mambo yalianza kubadilika kule kule Zanzibar. Nilivyoanza nyimbo ya kwanza tu, wakaja wafadhili kutoka Maskati kule wakasema tunataka kikundi cha culture kwenda Maskati, na wewe hapa wepo na nyimbo zako.
Na hiyo ndio ilikuwa safari yako ya kwanza.
Safari zangu ya kwanza hiyo. Nikafanywa pasipoti haraka haraka, nilikuwa sina pasipoti, wenzangu wote washazoea kwenda safari. Nikafanywa pasipoti tukaenda Maskati, tulialikwa kwenye nani ya Oman ya Gabus mwenyewe.
Mm.
Ni mtu wa usalama wa ufalme wa Gabus alitualika. Tukaenda kule Maskati tukakaa kama siku ngapi. Niliporudi nikanunua mabanda mawili kule Zanzibar. Kwa hiyo mafanikio yalianza kidogo kidogo.
Mm.
Alafu hatukukaa, tukaja tukachukuliwa tukaenda Finland.
Mm.
Tukaenda Finland tukaunganisha na Denmark. Kwa nikarudi vizuri. Nikaanza kuweka msingi kidogo kidogo kwenye kiwanja, nikanunua kiwanja chengine mbali yale mabanda mawili, nikanunua kiwanja.
Mm.
Kwa hiyo nikauza banda moja, nikaendeleza kiwanja changu na pesa zangu nilorudi nazo nikaanza kuanza kujenga. Haya, hatukukaa vizuri, yani nilikuwa hatufiki mwezi, tumekuja chukuliwa tena tukaenda Ufaransa.
Mm. Oui.
Tukaenda Ufaransa tukafanya show, tukaenda kikundi cha taifa, na mimi nikachaguliwa kikundi cha taifa cha Zanzibar.
Mm-hmm.
Tukaenda na kina Machaprala nani Ufaransa huko, Mwenyezi Mungu amweke pema.
Amen, inshallah.
Kina Maalim Seif au nani, tulichanganyika Akhwan Safa na Culture Musical Club. Tukaenda tukarudi. Hatukukaa sana, tukaenda tena Ufaransa. Mimi na kina Bikidude na kina Mariam Hamdani, kina Mohamed Eliasi. Nilikuwa na bahati, nashukuru. Kila trip ikiondoka na mimi nimo.
Umo.
Ndio mpaka kwa hiyo mimi nilianza kidogo mafanikio tangu niko nyumbani Zanzibar.
Okay.
Mafanikio nilianza kuyaona. Nikawa vizuri alhamdulillah, naanza kujenga mpaka tena 92 nikaja nikachukuliwa huku, yakazidi zaidi sasa.
Mm.
Nilipofika huku tena ikazidi zaidi kwa sababu nilikuwa nimechukuliwa huku nikawa nimepata ajira. Mbali ya ajira mimi mwenyewe nikawa naruhusiwa kufanya kazi zangu binafsi. Kwa hiyo zile nchi nikawa ninakwenda Marekani wapi, pesa zangu zinakuwa mwenyewe, sio pesa za kugaiwa posho au nini.
Mm.
Kwa hiyo hapo mafanikio yakawa zaidi.
Okay. So kabla hasijakuuliza kuhusu adabu kwenye pesa, nataka nikuulize kuhusu hizo safari ambazo mlikuwa mnasema mnachukuliwa kwa pamoja. Bado zinaendelea kule ama siku hizi zimekata?
Zanzibar bado zinaendelea.
Huwa zinafanywa vipi hizo?
Safari zile huwa wanakuja, kuna wazungu maalumu nadhani kama wana mradi kule Ulaya. Kwa hiyo wanapenda sana muziki wa asilia. Kwa hiyo wanakuja kule, wanatizama safari hii tunataka kuchukua nani, wanachukua kikundi kama cha culture, na kama sasa hivi wanachukua watu wa Kidumbak.
Mm.
Unajua ngoma Kidumbak, lakini wanachukua wakiwawemo wale wapigaji wa taarab, kwa sababu wapigaji wa taarab sio wana violin na kina nani Faki, Makame Faki wanapiga vile Kidumbak, huwa wanakwenda kwa grupu vile na wanawake.
Mhm. Mhm. Mm. Okay. Kwa hiyo wale watu ambao wana wasiwasi mziki kama ule utakufa, wasiwe na wasiwasi, utaendelea kuwepo, si?
Mziki wa asili haujafa kusema ukweli. Umekufa kwa huku kwetu, lakini kwa Ulaya kila siku wanaenda nchi.
So nataka tuongelee kuhusu pesa. Mwanzo nilikuuliza kuhusu watu wengi wenye majina wanakuwa mifuko yao haiko vizuri, lakini ukaniambia kwamba ulinunua mabanda mawili and then ulivyorudi ukanunua kiwanja and then ukauza ukaanza kujenga. Vijana wengi wa siku hizi hawana discipline ya pesa, da Khadija. Pesa inaingia, inakuja mfuko huu, inatokea mfuko mwingine.
Inatoka mfuko huu.
Nafikiri kutokana na kutaka kujikeep, uonekane umependeza, lakini
Na unafanya unaonekana una kitu wakuone kwa macho.
kumbe huku hakuna.
Mimi nataka utufundishe leo jinsi gani unaweza kusave pesa yako na kuweza kutimiza majukumu yako. Unatakiwa uwe unafikiria vipi?
Kusema kweli sio vijana hata sisi tumechezea sana pesa. Na nadhani kama wakati pesa nilizokuwa napata wakati ule, kama ningekuwa napata wakati huu ningekuwa niko vizuri zaidi. Kwa sababu sasa hivi akili kidogo imeshakaa sawa. Wakati ule vijana unaweza kuletewa nguo milioni, unanunua milioni. Unajua leo nikinunua nguo milioni, kesho zinakuja nyingine. Yaani wakati ule ilikuwa unaweza ukafanya show kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa. Kama mimi nilikuwa nafanya show sana. Leo nimepata milioni 3, kesho milioni 5, kesho milioni 2. Pesa nilikuwa napata sana sana. Lakini kitu ambacho sisemi kibaya, ni kitu ambacho ni familia yangu mimi inanitegemea mimi zaidi, watoto wote, mama, sijui nani, bibi wakati huo na bibi yangu ananilea, ndugu maskini wakiwa wana nini wanajua dada yetu yupo, unajua ndio ni hivyo.
Ndugu.
Na vile vile tulikuwa hatuna discipline hivyo, ndio ukiona nguo 500,000 unaona hii ndio ya kuwakomesha watu hii. Wanione mimi nimevaa nguo 500,000, wakati wenyewe nguo yenyewe unainunua unavaa siku moja tu.
No.
Kwa sababu ukishavaa kwenye shughuli kubwa huwezi tena kuivaa tena kwenye shughuli kubwa.
Kabisa.
Utavaa huku kututu vichochoroni. Kwa hiyo unakuwa ushapoteza nani. Lakini la msingi ukipata pesa uweke nia kwa mimi nataka kufanya kitu fulani. Ujibane. Unabana huku unatengeneza huku. Bila kubana huwezi kufanya chochote. Mimi nilipoanza kupata hiyo nyumba, kuanza kujenga, nikajenga mpaka nikafika mwisho, wazee wangu wakahamia, wanangu wakahamia, nikawa sina gari. Nikasema sasa nataka gari. Nikaanza kujiweka, nikaanza kujiweka. Nikaika pesa zangu zikawa nyingi, nikampa mtu aniletee gari, akanidhulumu. Nikasema bado sijakata tamaa. Milioni kama 12 kanidhulumu huyo mtu, mpaka leo gari hajaniletea. Yuko Dubai huko, Mzanzibari mmoja yeye.
Na yupo. Hebu mtaje jina lake.
Anaitwa Abdallah Hassan.
Sheikh Abdallah, ili lako utachelewa sana.
Abdallah Hassan Makame.
Bwana Sheikh Abdallah Hassan Makame utachelewa sana. Tuendelee.
Basi alafu nikaeka pesa zangu nyingine, Mwenyezi Mungu akanijalia, nikanunua gari Noah milioni 18 hapa hapa nikainunua. Ndo mwanzo tena hapo nikaanza kufanya shughuli zangu. Gari ile bahati mbaya ikaja ikaibiwa na majambazi. Mwenyezi Mungu akanijalia, nikasema kama riziki yangu itarudi, kama sio riziki yangu basi nitapata nyingine. Mungu alonijalia nikapata ile, atanijalia nitapata nyingine.
No.
Mungu akajalia baada ya wiki kama 3 ikapatikana. Nikashukuru alhamdulillah, nikakaa nikauza, basi nikaendelea vizuri hivyo hivyo. Ndivyo.
Okay.
Lakini sasa ukitaka kitu lazima ujibane. Tasema vijana wetu wengi wanapenda maisha ya kuact. Hayana faida yoyote.
Uko Instagram?
Niko Insta. Wanapenda maisha ya kuact. Hayana faida yoyote. Nataka uonekane si una gari zuri. Nataka nionekane kama nimeegemea kwenye nyumba ya watu. Haina faida. Faida ufanye chako. Watu wakione, na wala kuna haja ataka kuonesha. Wataona tu. Ukisha kuwa nacho chako wataona tu, kwa sababu jina lako maarufu utafuatiliwa.
No.
Siku nyingine pengine Salama atasema nataka kuja kuhoji nyumbani kwako, akija hajaona kama una nyumba nzuri, wataona.
No.
Sasa wakitaka sijui nani kavaa kiatu cha milioni 3 na mimi nivae milioni 3, utapoteza muda wako. Vaa kile unachohisi hichi nikivaa nitapendeza, sababu ni msanii, lazima upendeze.
Naam.
Tanunua nguo za kupendeza, nitavaa nitapendeza, lakini sio milioni 6, sio milioni. Kiatu kile kile Salama anauza 45,000, lakini kuna duka jingine kinauzwa 300,000. Utataka kununua kule kwa 300,000, ile mimi nimenunua kwa hali fulani, naye anajua kama umenunua kule kwa yule 300,000, hujanunua kwa Salama.
Sawa.
Unaona? Au kama unataka kuvaa kitu kizuri si vibaya, kwa sababu sisi lazima, sisi ni muonekano wa jamii. Unatakiwa uonekane umevaa vizuri, ume nini. Wengine sasa ana tabia ya kutafuta magrupu ya kuwanywesha. Akipata, watu wangu njoni sasa leo tuje tutumbue, anamalizia juu ya meza. Anajenga heshima baa. Utapoteza sana.
Haikai.
Haiwezi kukaa pesa.
Okay, nataka nikurudishe nyuma kidogo. Wakati mimi nakuwa kulikuwa kuna upinzani kati yako wewe na marehemu Nasma. Da Khadija, mimi nataka unielezee hivi leo, uniambie ukweli kabisa. Lile bifu lilikuwa la ukweli ama mlikuwa mnatupanga?